Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited.
Kiujumla tu sisi kama wachezaji mpaka sasa hivi tuko vizuri, tuko imara kabisa na tuko tayari kuelekea mchezo wetu wa kesho. Mwalimu kisha play part yake kamaliza, kilichobaki ni sisi tu kwenda kutimiza zile asilimia chache ambazo zimebaki. Tuko na game plan yetu ambayo mwalimu tayari kishaiandaa, kwa sababu kila mechi tunakuwa na game plan. Umeona? Kwa hiyo mwalimu kishatupatia game plan, anachosubiri tu ni sisi kwenda kuitekeleza katika dakika 90 za mchezo wa kesho. Unajua mchezo wa kesho utakuwa ni mgumu kwa sababu Yanga wako katika piki nzuri, lakini na sisi wenyewe tuko katika ubora wetu.
Asante. Karibisha maswali kwa mchezaji Paul Nonga. Karibu.
Nonga, mnakwenda kucheza na Yanga ambayo imecheza michezo mingi bila kupoteza. Nyinyi kama wachezaji mna morali kiasi gani kuelekea mchezo wa kesho, ukizingatia mnakwenda kucheza na timu ambayo katika ubora wa
Cha kwanza tunawaheshimu Yanga na tutaingia na tahadhari kubwa sana. Tunajua ubora wao na ndio maana nikasema awali kwamba na sisi wenyewe tuko katika ubora wetu. Na ili uweze kuwa bora zaidi lazima upate matokeo katika timu iliyo bora. Kwa hiyo sisi tumejipanga katika hilo.
Swali kwa mchezaji. Swali.
Ari mlionayo baada ya matokeo dhidi ya Simba inatosha kuiendea mechi dhidi ya Yanga?
Kama alivyosema mwalimu awali, sisi tulijiandaa na mechi zote za ligi kuu. Umeona? Na baada ya kupata matokeo ambayo ni ya suluhu katika mchezo na Simba, haikuwa plani yetu. Tulikuwa katika uwanja wa nyumbani, tulihitaji kupata pointi 3. Umeona? Lakini hiyo pointi moja pia sisi tulishukuru kwa sababu ni matokeo ya mpira, lakini hapa sisi tumekuja kuonyesha ubora wetu, tunataka kuthibitishia umma kwamba tuko katika ubora wetu, tunahitaji matokeo.
Yes, karibu.
Kapteni, wazungu wanasema football is the war, yani mpira ni vita, japokuwa unatawaliwa na fair play. Sipo kwenye vita, usipomuua mpinzani anakuua wewe.
Sahihi.
Na rekodi ya michezo takriban 9 unbeaten pia, lakini pia wao wana michezo 40 na unbeaten. Inawapa hofu ama inawapa hali ya kupambana zaidi mnapokwenda kukutana na timu ya namna ile, kwa maana kwamba najua msipoua unbeaten yao mnauliwa kwenu.
Ni jambo kubwa, ndio maana nimesema awali kwamba ili uwe bora lazima upate matokeo katika timu iliyo bora. Sisi tumejipanga katika hilo na ndio maana nimesema awali kwamba tunajidhatiti kwa sababu tunajua ubora wa Yanga. Umeona Yanga ni bora, wako katika piki safari, lakini wako na weakness zao. Sasa zile weakness ambazo wako nazo sisi ndio ambazo tunakwenda kuzifanyia kazi na tunaamini kabisa kwamba kupitia hizo weakness walizonazo tutaenda kuwaadhibu. Lakini pia ubora wa Yanga sisi tutakuwa nao makini sana, kwa sababu pamoja na kuwa na Yanga wana weakness, wako na ubora wao. Tutakuwa makini na ule ubora wa Yanga ili wasiweze kutuadhibu.
Swali. Asante sana, asante sana Paul. Swali, kuna swali la mwisho? Yes, karibu.
Paul Nonga wa misimu miwili si Paul Nonga wa sasa, haonekani viwanjani. Labda kuna shida yoyote kwa Paul Nonga?
Sio misimu miwili, ni msimu huu ndio sijaonekana.
Nikimaanisha misimu ubora wako wa misimu miwili nyuma katika chati za ufungaji, lakini hadi hivi sasa ndani ya ligi kuu ya NBC bado hatujamuona Paul Nonga yule ambaye tumemzoea katika misimu miwili mitatu nyuma iliyopita.
Labda tu nirudie tena kusema, nisha kusema hili, mimi nilianza na injury. Baada ya kuwa na injury ya muda mrefu, sasa hivi nimeanza kugain na kilichobaki tu ni kwamba ni ripoti ya fitness coach ambayo inaweza kupeleka kwa chief coach ndio inaweza kuanza kutumika.
Kimaanisha shida kubwa bado Paul Nonga hajafika katika msimu huu wa ligi kuu ya NBC.
Hilo swali nadhani mwalimu wangu wa fitness ndio anaweza kujibu vizuri kuliko mimi.
Shukrani.
Asante sana.
Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited, ungepata usalama wako na mali zako. Hakuna hasara yoyote ungeipata kwa tukio la kihalifu. Emaco Security Systems Limited wangedhibiti yote hayo. Wanajihusisha na shughuli zote za ulinzi kwenye maeneo mbalimbali kama makazi ya watu, makanisa, Maduka, yadi na kadhalika. Pia wanafunga CCTV cameras. Wanafanya kazi kwa umahiri, uweledi na uaminifu kudhibiti matukio yote ya kihalifu na kuhakikisha usalama wa mteja na mali zake. Wanapatikana Uhuru Road, Buguruni Rozana. Wapigie simu namba 0753599377 au 0687717190. Email emacotanzania@gmail.com. Emaco Security Systems Limited. Ulinzi wako ni jukumu letu.